Kunipatia nafasi hii nitibu rafiki yangu. Rafiki amesimama hapa dakika 15 minutes. Umesikia msalaba ukitajwa? Yesu hakufa msalabani, hajataja. Maana kupata maandiko hayo ni mtihani. Lakini wacha tumuonyeshe kwamba Yesu alikufa. Ningependa nimtibu kwanza, baadaye niingie kumshughulikia. Ametumia kitabu cha Yohana 18:12. Msomaji anasemaje? Yohana. Unafika kwa Yohana mtu wa Mungu unakataa Yesu akufa, na hapo hapo ndio majibu yake yako. Inasemaje?
Kwenye 18:12 Yohana inasema hivi, 18:12 inasema basi wale askari na yule jemedari
Inasemaje? Ehe. Inasemaje? Basi wale askari na yule jemedari, naam, walikumkamata Yesu wakafanyaje?
na wale watumishi wa Wayahudi walimkamata Yesu wakamfunga.
Safiri msomaji.
Inasema wakamchukua kwa Anasi,
Ehe. Wakamchukua kwa Anasi,
maana alikuwa mkewe Kayafa,
maana alikuwa mkewe Kayafa.
yule aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule.
Watu wa Mungu, sikiliza maneno haya. Yesu ameshikwa, amepelekwa kwa Kayafa. Sasa tunataka tuangalie kutoka kwa Kayafa, halikufa msalabani, hakufa msalabani. Msomaji yuko?
Niko
Nipigie 17:18 hapo inasemaje?
inasema kwenye Mathayo, Yohana Injili
Ehe. Yohana Injili hapo hapo ndio majibu yako.
19:18 inasema wakamsulubisha huko
Inasemaje? Ehe. Yesu akasulubishwa huko
na wengine wawili pamoja naye,
na wengine wawili pamoja naye, mmoja huko na mmoja huko.
mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati, katikati,
Wapi? Yesu alisulubiwa wapi? Kwa hivyo Biblia inasema Yesu alisulubiwa wapi?
katikati, alisulubiwa katikati.
Yesu alisulubiwa, hakusulubiwa? Tumemaliza hiyo dawa, tuende dawa nyingine. Ametumia kitabu cha Yohana 18, alienda 18 lakini ilimchoma Yesu Kristo ikataja akaruka kaenda 19:31. Piga hapo msomaji. 19:31 inasemaje?
19:31 inasema basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio mili isikae juu ya msalaba
Ehe. Inasemaje? Basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio mili isikae misalabani siku ya Sabato.
siku ya Sabato, maana Sabato ilikuwa siku kubwa,
Sabato ilikuwa ni siku kubwa.
Walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe, wakaondolewa.
Walimwomba Pilato miguu yao ifunjwe, wakaondolewa.
Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza
Basi askari wakaenda wakamfunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja na Yesu.
na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu
Lakini walipomuujia Yesu
na kuona kuwa amekwisha kufa,
na kuona ya kuwa ameshafanya nini?
amekwisha kufa, amekwisha kufa, alikufa.
Yesu alikuwa amefanya nini? Kumbe Yesu alifanya nini? Tuulize Yesu, wakati ulikufa, ulikufa chini ya mti ama juu ya mti? Nisaidie kitabu ambacho kinaitwa Marko 15:30-31. Inasemaje msomaji?
Marko 15:30-31.
Inasemaje?
Kwenye kuandika inasema hivi,
Aandike kwa raha zake, inasemaje?
jiponye nafsi yako, ushuke msalabani, msalabani, msalabani.
Jiponye nafsi yako. Hati ushuke wapi? Hati Yesu ashuke wapi? Piga 33 inasemaje?
Inasema na ilipokuwa saa 6
Ehe. Na ilipokuwa saa 6
palikuwa na giza juu ya nchi yote
kulikuwa na giza juu ya nchi hata saa 9.
hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu,
Na saa 9 akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi, lama sabakthani, nini fanyaje?
Eloi Eloi lama sabakithani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
37 inasemaje?
Inasema naye Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho msalabani.
Yesu akafanyaje? Akafanyaje? Kumbe Yesu alikufia wapi? Hiyo ni maandiko, si maandiko?
Ndiko
Tuulize Biblia. Ni sisi na Joshua tunasema maneno haya ama ni maandiko? Wakorintho wa kwanza 15 aya 3 na 4 inasemaje msomaji?
inasema kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo
Ehe. Kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa hati nani?
yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo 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 alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, dhambi zetu, kama inenavyo maandiko,
Hati nani? Kristo alikufa kwa ajili ya nini? Maliza. Kumbe ni maandiko yanasema Yesu alikufa kwa ajili ya nini?
dhambi zetu, na ya kuwa alizikwa, alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, alifufuka siku ya tatu,
Maliza andiko. Na ya kuwa alifanyaje? Maliza andiko. Hati Yesu alifanyaje? Hati Yesu alifufuka katika siku ya ngapi?
ya tatu.
Tuulize. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Waislamu wako ama hawako? Suratul Muhammad 47 aya yake ya 19 inasemaje?
Inasema, jua ya kwamba hakuna aabudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Ehe. Jua ya kwamba hakuna anayeabudiwa kwake ila Mwenyezi Mungu.
Omba makufiri kwa dhambi zao,
Omba msamaha Muhammad kwa dhambi zako, hati dhambi za Waislamu wanaume,
na dhambi za Waislamu wanaume na dhambi za Waislamu
hati na dhambi za Waislamu wana nani?
wanawake, dhambi Waislamu wanaume, Waislamu wanawake.
Yesu alikufa kwa nini? Kwa sababu ya dhambi ya nani? Na dhambi za nani? Na dhambi za nani?
Za Muhammad.
Hiyo maandiko, mtu wa Mungu, pokea. Tuingie dawa nyingine tuone kama tutamshughulikia hii dawa, lakini sisi nyingine nimeona ana matatizo sana, maana anakubali Yesu alikuwa mtakatifu. Sasa wache nirudi tena nifundishe sasa kwenye Qur'ani na kwenye Biblia, nimungoje part 2. Sasa Yesu wakati Qur'ani inasema hakuuawa wala hakusulubiwa, tuingie kwenye hiyo kitabu Qur'ani 4:157 inasemaje msomaji?
Inasema, na kwa ajili ya kusema kwao,
Ehe. Na kwa ajili ya kusema kwao sisi, kumbe ni akina nani walisema kwamba Yesu ameuawa?
sisi tumemua Isa Wayahudi.
Sasa tuulize, ni Wayahudi walikuwa waseme ama Mwenyezi Mungu? Unajua watu wa Mungu waelewe vitabu, si maneno na Wayahudi walikuwa wanasema Yesu wauawe. Kuna mwenye alikuwa muue Yesu, si Wayahudi. Nisaidie Qur'ani 3:55 inasemaje?
Inasema pale pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Ehe. Pale pale Mwenyezi Mungu aliposema wewe Isa, hati nani alisema ataua Yesu?
ewe Isa, mimi nitakufisha. Mungu, Mwenyezi Mungu.
Hati nani amuue Yesu? Kumbe si akina nani?
Wayahudi, Wayahudi.
Si umesikia na nani? Sasa tuulize Yesu, wakati Mwenyezi Mungu anasema atakufisha, maana watakuja watusomeshe Kiarabu na waongoja waseme kwamba intamfika, watoe Qur'ani 6:60, ninaongojea hapo Qur'ani 6:60, naongojea waseme ni usingizi, nasubiria hiyo. Sasa ninataka kwanza nimulike hii sehemu, nimulike kwamba wakati Mwenyezi Mungu anaambia Isa nitakufisha, Yesu mwenyewe alikuwa anajua kwamba atakufa. Nisaidie Qur'ani 19:33 inaitwa Suratul Maryam, inasemaje?
Inasema, na amani iko juu yangu
Ehe. Yesu anasema na amani iko juu yake siku aliyozaliwa hadi siku atakayokufa atafanyiwa nini?
siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Huyo ni nani anasema?
Isa
Kumbe atakufa, hasikwe, afanyiwe nini?
afufuliwe.
Kumbe Yesu hawezi akafika mbinguni jinsi Waislamu wote wanaamini yako mbinguni, kama hakukufa na kufufuliwa. Hawezi akafika, hawezi, mtu wa Mungu. Sasa tuulize Allah, kuna kiumbe anaweza kufa bila idhini yako? Nisaidie Qur'ani 3:145 inasemaje?
3:145 Kwenye kuandika 3:145 Inasema, na nafsi
Inasemaje? Aandike kwa raha zake. Inasemaje? Naam. Na nafsi
yeyote haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu
yoyote haitaweza kufa ila. Kumbe Mwenyezi Mungu ndio anakubali mtu afanyaje?
akufe.
Tuulize Mwenyezi Mungu, wewe ndio ukubali Yesu akufe ama ni Wayahudi? Matendo 2:22-23 inasemaje? Hiyo ni maandiko kasi, mtu wa Mungu anasemaje?
Matendo ya Mitume
2:22-23. Je, ni Mwenyezi Mungu alikubali ama Yesu alijiua? Inasemaje Biblia?
inasema, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Ehe. Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Yesu wa Nazareti, mtu aliyedharaulishwa
Hati Yesu wa Nazareti, mtu aliyedharaulishwa.
kwenu na Mungu.
Soma hiyo Kiswahili vizuri.
Inasema, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Inasemaje? Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake
Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenyu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu,
kati yenu, kama ninyi wenyewe mnajua.
kama nyinyi wenyewe msafiri.
Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu,
Mtu huyu Yesu alitolewa kwa shauri la nani?
la Mungu,
Kumbe Yesu alitolewa kwa shauri la nani?
la Mungu, watu wote.
Hakufia dhambi za kina nani? Maandiko watu wa Mungu, hiyo ni maandiko iko kasi. Sasa tuende tena sehemu nyingine, maana tumeona kwamba ni Mungu alikuwa kubali. Wachana na Wayahudi. Wayahudi hawana uwezo juu ya maisha ya mtu yeyote, kiumbe chochote. Sasa wenye nafundisha utaona tena watakuja tena waanze kubadilisha yenye nimesema. Kwa nini wanaendelea kusoma Qur'ani wakati wanakuja kujifundisha vita? Uwanja wa vita ndio wanafanyia mazoezi. Tayari sana.
Wewe kukuja uwanja unataka kupiga mtu aanze kumwambia wacha niende nipige pressure, utaumia mtu wa Mungu. Sasa kulingana na Biblia imesema kwamba Yesu alikuwa hauawe. Nani aliruhusu? Mwenyezi Mungu. Yesu, ulikuwa unajua kwamba utakufa? Kitabu ambacho kinaitwa Mathayo 16:21 inasemaje?
Inasema
Piga ambako 22 ya mtu akikataa itwe nani? Inasemaje?
kwenye Mathayo 16:21 hadi 22, kwenye kuandika na kunukuu maandiko matakatifu.
Inasemaje? Ehe.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba
Tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba imepasa Yesu aende Yerusalemu apate mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, hati na kufanyiwa nini?
imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na kwa makuhani na waandishi na kuuawa na kuuawa na kuuawa na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Hati Yesu afanyiwe nini? Hati Yesu afanyiwe nini? Mali za maandiko. Mtu akakataa. Hebu uende songa 22. Mtu akakataa itakuwaje?
Inasema Petro akamchukua kaanza kumkemea akisema,
Ehe. Petro akamchukua pembeni, akaanza kumwambia Yesu, hutakufa.
hasha Bwana, hasha Bwana, hayo hayatakupata.
Hasha Bwana, hasha Bwana, haya hayatakupata.
Akageuka akamwambia Petro,
Yesu akageuka akamwambia Petro, ati enda nyuma yangu nani?
nenda nyuma yangu Shetani, Shetani, Shetani,
Enda nyuma yangu nani? Kwa sababu umekataa Yesu atafanya nini? Kwa hivyo mtu akikataa Yesu atakufa, naambiwa enda nyuma yangu nani?
hatakufa. Nenda nyuma yangu Shetani.
Mtihani mkubwa, mtu wa Mungu. Sasa tunataka tuingie kwenye maandiko, dakika ziko bado mtu atabatizwa leo. Sasa tunataka tuulize Biblia. Biblia hii maneno ndugu zetu Waislamu wanakataa. Kuna uwezekano, kuna andiko alitumia, nimekumbuka. Alitumia ile andiko, kuna mali nilinotify. Akasema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akabeba dhambi za mtu mwingine. Hiyo niliona huyo mwalimu anahitaji madarasa kidogo. Aliruka Suratul Jini. Suratul Jini. Suratul Jini 72:13. Hiyo ni Qur'ani, ni gazeti tunasoma. Ehe, inasemaje? Sikiliza vile Qur'ani inasema. Hata ikiwa ni jini inafanya nini kwa Waislamu ndani? Ukigusa hapo itagusa zaidi. 72:13 inasemaje?
Inasema nasi tuliposikia uongofu tuliamini.
Inasemaje? Nasi tuliposikia uongofu tuliamini.
Basi anayemwamini Mola wake
Anayeamini Mola wake hataogopa kupunjwa wala kutwikwa,
hataogopa kupunjwa wala kutwikwa, kubebesha dhambi za mtu mwingine, mtu mwingine,
kupepesha dhambi za nani? Kumbe mtakatifu anaweza kabeba dhambi za nani?
za mtu mwingine,
Kumbe Yesu alikuwa mtakatifu, alibeba dhambi za nani?
za watu wote.
Nipatie mtakatifu kwenye Qurani mzima, takosa Yesu peke yake. Yesu peke yake ndiye akona uwezo wa kubeba dhambi za ulimwengu mzima. Ni Biblia inasema ama iseme? Yesu, Yohana 1:29 inasemaje? Yohana 1:29 inasemaje?
Inasema kwenye moja aya 29 Yohana Mtakatifu, naye pumzi ya Mungu inasema siku ya pili yake
Inasemaje? Ehe. Inasemaje? Siku ya pili yake
amwona Yesu anakuja kwake, akasema,
Yohana alimuona Yesu akikuja kwake akasema, hati tazama mwana kondoo wa Mungu.
tazama mwana-kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu,
Hati achukue dhambi ya nini?
dhambi ya ulimwengu,
Hati Yesu anachukua dhambi ya nini?
dhambi ya ulimwengu
Kwa hivyo watu wote wamwamini Yesu, Yesu achukue dhambi za nani?
za watu wote.
Hii ndio Biblia. Biblia haitaki kachumbari na roiko, imebeba hizo vitu zote. Sasa tuulize Yesu, wakati ambapo ulikufa, ulizikwa na ulifufuka? Nisaidie kitabu ambacho kinaitwa Luka 23 anzia 53 54, inasemaje msomaji?
Inasema
Aliwachwa msalabani ama alizikwa? Biblia inasemaje?
inasema mtu huyo alikwenda kwa Pilato
Inasemaje? Mtu huyo alikwenda kwa Pilato, akaomba mwili wa Yesu, akashusha mwili wa Yesu, akamfunga kitambaa ya kitani,
akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akausinga sande kitani, akaweka katika kaburi la chongo mwambani
akamweka kwenye kaburi la chongo mwambani, ambaye hajalazwa mtu bado ndani yake.
ambalo hajalazwa bado mtu ndani yake. Inasema
Kumbe Yesu aliwekwa kwenye kaburi ambalo mtu hakuwa amefanyaje?
amezikwa.
Tuulize sasa Biblia, wakati Yesu ulizikwa, ulikuja ukafufuka kweli? Kitabu cha Mathayo 28 piga 1, 2 na 5 anasemaje?
Inasema hata sabato ilipokwisha,
Ehe. Hata sabato ilipokwisha,
Pambazuka siku ya kwanza ya juma,
Ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalene, Mariamu yule wa pili, walikuwa ni kulitazama nini?
Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kutazama kaburi. Kaburi, kaburi.
Walikuwa ni kulitazama nini? Verse 5 inasemaje?
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake,
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa na mtoto Yesu aliyesulubiwa hayupo hapa, hayupo hapa, hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema, amefufuka kama alivyosema, amefufuka kama alivyosema.
Hati Yesu amefanyaje? Hati Yesu hayuko wapi? Maliza andiko. Kwani hati Yesu amefanyaje? Hati Yesu amefanyaje? Kumbe Yesu alifufuka kwenye nini?
Kaburini.
Sasa wakati ulifufuka Yesu ulienda wapi? Wakati ulifufuka, nisaidie kitabu kinaitwa Warumi 8:34. Wakati Yesu amefufuka sasa, ako wapi? Inasemaje?
Inasema ni nani atakayehukumia adhabu?
Ehe. Ni nani atakayehukumia watu wote adhabu?
Kristo Yesu.
Hati nani?
Kristo Yesu ndiye aliyekufa, aliyekufa, aliyekufa.
Kristo Yesu. Hati yeye ndiye afanyaje? Kumbe Yesu alifanyaje? Safiri msomaji.
Naam, nasaidia hayo.
Na zaidi ya hayo amefanyaje?
Amefufuka katika wafu, amefufuka katika wafu, amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, wa kuume wa Mungu.
Hati Yesu amefanyaje? Safiri msomaji. Hako mkono gani? Maliza andiko.
Inasema tena ndiye anayetuombea, anatuombea,
Inasemaje? Nena. Yesu ndiye anatufanyia nini? Kumbe Yesu alifufuka, ako mbinguni, anafanyaje?
anatuombea.
Anaombea nani? Ni vizuri tujue anaombea nani.
Haya mwalimu, dakika moja tu hapo imeisha.
Hiyo wacha tuachie hapo.
Haya.
Niongoje bahati 3.
Asante sana mwalimu upande wa dini ya Kristo. Sasa ni mwalimu wa dini ya Kiislamu atasimama kwa dakika ngapi? 10, 10 minutes.
Haya
Rebuttal for 10 minutes.
haya, kwanza nampongeza.